Baada ya adhabu ya AZIZI KI pamoja na CHAMA kutoka kwa kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo wa Yanga na Simba ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM Jemedari Said Kazumari amewachana wale wote ambao wanapinga adhabu hii na kusema kwamba hawajui kanuni gani imetumika kuwapa adhabu wachezaji hawa. Jemedari Said Kazumari amewachana wale wote na kusema kwamba wakati kanuni hii inatungwa wao walikuwa wanakula korosho. Jemedari Said Kazumari ameandika, tuache double standard kwenye kujenga hoja zetu. Kamati hii hii iliwahi kumhukumu aliyekuwa mshambuliaji wa Dodoma Jiji na sasa yupo Kagera Sugar Anuari Jabiri kwa kosa kama hili na adhabu aliyopewa CHAMA na AZIZI KI. Leo kamati inaonekana imekosea, adhabu ni kubwa sana, kosa ni dogo kwa kuwa wamehukumiwa wachezaji wa Simba na Yanga au wamehukumiwa wachezaji wanaotoa content kwenye vyombo vya habari. Nadhani kamati ijielekeze kutenda haki kwa wadau wote wa ligi kuu, na kwangu mimi walistahili pongezi, vinginevyo wengi wetu tungekuwa kwenye kamati tungeendeshwa na hisia na mapenzi za vilabu vyetu, tungeharibu kwa kuleta upendeleo. Hoja ya ukali wa adhabu kulingana na makosa inajadiliwa, lakini katika wadau wa mwanzo kupaswa kuliona hili wangekuwa viongozi wa vilabu ambao ni sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanuni hizi. Bahati mbaya sana, wakati wanapitisha kunakuwa na korosho na chai mezani, chakula cha mchana, kuku, mbuzi. Labda akili zinapoteza umakini na kuzielekeza huko kuliko kusoma kanuni na kuzitolea mapungufu yaliyohitaji marekebisho. Bin Kazumari, the voice of voiceless. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akiwachana wale wote ambao wana dauti kutokana na adhabu hii kwa wachezaji hawa kwamba adhabu ni kubwa na wakati kanuni hii inatungwa wao walikuwa wapi? Jemedari Said Kazumari anawauliza kwamba mlikuwa mnatafuna korosho, mlijisahau kutaja mapungufu ya kanuni hii. Leo hii adhabu imetoka kwa wachezaji wakubwa, mnaona kwamba TFF inawaonea wachezaji hao. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassan Thabiti.